Naam, mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja umepasuka na ambapo sasa viongozi ndani ya muungano huo wanaonekana kutofautiana pakubwa sana. Aidha, viongozi kutoka upande wa ODM wanaunga mkono mazungumzo baina ya serikali na upande wa upinzani, na viongozi wengine kutoka upande wa chama cha Wiper wanapinga mazungumzo hayo, ambapo sasa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametofautiana pakubwa sana na kinara wake ambaye ni Raila Amolo Odinga. Kalonzo akisema kwamba Ruto anafaa kuweza kubeba mzigo wake yeye mwenyewe, mbali si kuweza kuwekea viongozi wengine mzigo huo. Kulingana na Kalonzo, anasema kwamba hakuna haja ya mazungumzo kufanywa, na pia tuliweza kushuhudia yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Roots Party, namzungumzia Profesa George Wajackoyah, akisema kwamba Raila awache kujipendekeza kwenye mazungumzo na Rais William Ruto, akisema kwamba vijana wa Gen Z hawana kiongozi yoyote ambaye anafaa kuweza kuwakilisha. Na sasa hilo linadhihirisha wazi kwamba sasa muungano wa Azimio la Umoja umeweza kugawanyika pakubwa, ambapo sasa viongozi hao hawazungumzi lugha moja, ambapo sasa Kalonzo Musyoka ametofautiana pakubwa na yule ambaye ni kinara wa Azimio Raila Odinga kuhusiana na mazungumzo baina ya Kenya, serikali ya Kenya Kwanza na upande wa upinzani, na ambapo sasa viongozi wa chama cha ODM wameweza kuitisha mkutano kuweza kuwashinikiza wale ambao ni viongozi ama wale ambao ni wanachama wa ODM waweze kukubali mazungumzo hayo ya serikali na upande wa upinzani. Lakini viongozi wa chama cha Wiper na vyama vingine ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wamekataa kuweza kufanya mazungumzo na serikali ya Kenya Kwanza, wakishikilia kwamba Ruto anafaa kuweza kubeba mzigo wake yeye mwenyewe. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kuweza kufanya mazungumzo na Rais William Ruto kuhusiana na matatizo ambayo yanawakumba vijana wa Gen Z na Wakenya wote kwa ujumla, ama unafikiria kwamba Gen Z wenyewe wanafaa kuweza kuzungumza na Rais William Ruto? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.